Yeah. Kwa majina naitwa Collins Kariuki. Niko na miaka 13. Nasomea St James Oltepes. Na niko na acute myeloid leukemia. Nilijua hii shida hii mwaka. Na ndio maana nilienda Kenyatta nikakutibiwa, nikawekwa chemo. Sasa pahali imefika, imesemekana nafaa nifanyiwe transplant. So ya bone marrow transplant. So lazima mnaweza tusaidia tuchange pesa ili twende India tufanye hiyo bone marrow transplant ya acute myeloid leukemia. So ningeomba tu tusaidie na kenye mko nayo.
Kwa majina ni Olivia Wanjiru and Collins ni bradhangu na amekuwa mgonjwa from July 2025 and anataka kufanyiwa transplant ya acute leukemia ya bone marrow and tungeomba mtusaidie ili aweze kwenda India.
Kwa majina yangu naitwa Philip Kariuki Gathungu. Leo niko hapa mbele yenu nikiwaomba msaada wa kusaidia huyu mtoto wangu ambaye amekuwa amegonjeka kuanzia mwaka huu mwezi wa 7. Nilipompeleka Kenyatta alipatikana kwamba ana acute myeloid leukemia ambayo imechukua muda kutibiwa. Amefanyiwa chemo Kenyatta kuanzia mwezi wa 7 mpaka saa hii ndiye amemalizia chemo ya 7, na kulingana na wataalamu wa Kenyatta National Hospital wanasema kuokoa huyu mtoto wangu mpaka apelekwe India, asaidiwe na sister yake, tumfanyie bone marrow transplant ili hiyo ugonjwa yake iishe. Nimeteseka sana na huyu mtoto kuanzia nilipoanza kumpeleka hospitali. Nimetumia karibu kila kitu yangu yote imeisha. Na kwa hivyo ninawasihi sana, sababu hata mwaka uliopita nimekuwa nikipitia mambo mengi sana kutoka 2019 wakati mama yao aligonjeka. Nikawa nampeleka Kenyatta, Kenyatta analazwa. Baadaye niliweza kumpoteza mwaka uliopita. Sasa kuanzia hapo hata sijarecover vizuri. Ile kidogo nayo nilikuwa nayo ndio hiyo nimetumia kwa Collins. Kwa hivyo nimewaomba kwa unyenyekevu, kama mna chochote yenye mnaweza nisaidia nayo ili niokoe maisha ya huyu mtoto, mnisaidie nayo na Mungu atawabariki.
Hamjambo watu wangu, huyu ni Samuel Sane na ukiniona hapa niko na Collins na baba yake na sister yake Olivia, na story ni hii venye babake amesema, pia Collins mwenyewe amejiongea, is a young boy 13 years old na anaumia ugonjwa unaitwa acute myeloid leukemia. Wale wanajua leukemia is not a simple disease, na amekuwa akienda for chemo Kenyatta National Hospital. Sasa hivi babake ameniambia anaenda Monday, chemo itakuwa ya nane, ya saba ya mwisho.
Ya 7.
Na after this daktari wamemuadvise aende India for bone marrow transplant. Na tunashukuru tumepata donor wa bone marrow ambaye ni dada yake Olivia, ambaye they are same group and they are matching, na anafaa kwenda for bone marrow transplant urgently. Tunaomba tu msaada wako. Wanahitaji Kenya shillings, ulisema 8 million.
8 million.
8 million Kenya shillings. Mnajua 8 million sio pesa kidogo for bone marrow. Watakuwa India for about 3 months na it is not cheap kufanyiwa bone marrow transplant. Is a procedure ambayo ni ya kipekee na ndio maana haifanyiki Kenya. Na we have verified, tukaona kweli ni ukweli, daktari wamesema hivyo. Unajua siku hizi watu wamekuwa na ukora mwingi, lakini Baba Collins is very genuine na hakuna mtu anapenda mtoto wake akiumia. And I, Samuel Sane, niko tayari sana kusupport hii familia. Ni majirani wangu hapa Kiserian in Kajiado County, na tunaomba msaada wako. Uko na shilingi 100, uko na 200, uko na 50 bob, uko na 500, 1000, 2000. I'm telling you to support hii familia. Wamepitia magumu, Baba Collins amesema alilose mama watoto wake, na tunaomba tu support hii familia na mambo itakuwa sawa, na God will bless you so much. Pengine uko pale, you have your 8 million, pengine uko na 1 million and you wish to reach to Baba Collins, umsupport, useme utalipia half bill ama utalipa full bill, tunakuomba tu, tutapea namba, tuko na paybill tutaweka pale na tusupport huyu mtoto, na najua Collins ataenda, atarudi Kenya akiwa ametibiwa early next year. Tunaingia January sasa, tumsupport aweze kutibiwa na mambo yatakuwa sawa. God bless you. Unapotoa shilingi yako, kuna wale ambao mnaona kwa mtandao tunaweka wamefanya ukora mingi huko. Sisi hatuko kwa namna hiyo, tuko hapa kusaidia huyu mtoto na mwingine na mwingine. Hatutachoka kusaidia wale wanafanya genuinely, na Mungu atawabariki mnapo support. Unapopatana na hii video, don't like peke yake, weka like, alafu pia muombee huyu mtoto na pia uweke support, msukume na any amount, na God will bless you so much. God bless you. Have a prosperous 2026. Thank you.